Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 21 mwezi wa 4 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Serengeti Boys bas tena, na Dr. Bashiru awataka wasanii kuwa wazalendo. Habari nyingine katika gazeti nasema kiporo ndizi Bukoba cha mshinda mnyama. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Mzalendo. Tottenham hoi kwa Man City ni baada ya kuchapa goli 1-0. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kiporo cha Senene kimechacha. Ni baada ya Simba kufungwa magoli 2-1 na timu ya Kagera Sugar huko mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba. Solskjaer sio chaguo sahihi Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 18, ikiwa ni Zengwe. Serengeti Boys out AFCON 2019. Na habari nyingine nasema wabongo wachemka Ngorongoro Race 2019. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Kwa gazeti Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba yapotelea Kaitaba, Yanga yaisukia Azam mipango. Na habari nyingine nasema Samatta azidi kutakata Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Serengeti Uganda zaaga AFCON. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili likipambwa na habari kubwa inasema Simba ya ufuata kwa Kagera Sugar ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys ndio basi tena AFCON ya vijana. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Jenas yasema Solskjaer si sahihi kuifundisha Man United. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Kagera Sugar yatibua mipango ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Nigeria, Angola zavuka kundi A. Ni gazeti Mwananchi Jumapili likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Mkenya asema Yanga tulieni ninakuja. Na habari nyingine nasema sababu tano kuipa ubingwa Simba. Kagera yatibua kazi kwa Alliance. Habari nyingine katika gazeti nasema Guardiola kalipa kisasi kwa Spurs. Na habari nyingine nasema vichwa sita kutoana roho EPL ni leo katika viwanja mbalimbali huko nchini Uingereza. TPL kesho ni Alliance versus Simba kuanzia majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Na habari nyingine nasema Mkwabi asema Mwarabu kafa hapa, msitutie doa Simba. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys series CECAFA hoi. Ni baada ya Serengeti Boys na Uganda kutolewa, kwa hiyo ukanda wa CECAFA wote umekuwa hoi. Ligi Kuu Bara Aprili 29 ni Azam FC versus Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale saa 10 kamili jioni. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inasema mambo ni moto, Man City kileleni, Liverpool zamu yao leo. Na tetesi za mastaa katika ukurasa wa 7, Juventus wako serious vita ya kumnasa Mo Salah. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba Jumapili likipambwa na habari kubwa inasema Yanga wanacheka, Zahera afunguka viporo vya Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kagera Sugar yaipasua Simba. Vigezo vya usajili Simba vyaongezeka. Na habari nyingine katika gazeti nasema mabondia kuonyeshana ubabe Pasaka. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Van Dijk Sterling ni vita tuzo za PFA. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine katika gazeti nasema Man City yanyuka Spurs 1-0 na kurudi kileleni. Liverpool yazua hofu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na ligi kuu ya Uingereza leo ni Everton dhidi ya Manchester United, Arsenal dhidi ya Crystal Palace na Cardiff wakiwakaribisha Liverpool. Habari nyingine katika gazeti nasema kigogo Yanga akubali yaishe na Simba Yanga kufa na kupona leo namna gani? Basi ndio gazeti lako la Dimba Jumapili uweze kujua kwa undani zaidi, ambayo gazeti inapambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga wanacheka, Zahera afunguka viporo vya Simba ni baada ya Simba kupigwa 2-1 na Kagera Sugar huko mkoani Kagera. Upande wa mwisho gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema weka tuweke, Man City yaitesa Liverpool yainyuka Spurs 1-0 na kurudi kileleni.
Na habari nyingine nasema Van Dijk Sterling ni vita tuzo za PFA. Gazeti jingine ni gazeti Sport Extra Jumapili lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yampiga stop Tuyisenge kwa Mo. Yamsanisha mbadala wa Kindoki na Mzimbabwe. Amtajia Tuyisenge dau la kufuru. Na habari nyingine nasema Simba yakaribishwa kwenye ligi. Yanga Sports Club wachekelea. Barcelona hawatupi pressure, hawa ni Liverpool wakisema kuwa Barcelona hawapi pressure yoyote, ina maana wanawaweza. Habari nyingine katika gazeti nasema t-shirt ya Zahera yaingia gundu Yanga. Serengeti Boys ya wachefua Tanzania yapigwa 4-2 na Angola. Ni gazeti la Sport Extra Jumapili na habari nyingine nasema Manchester City yarejea penyewe, Spurs hoi. Basi gazeti hili la Sport Extra ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili. Kabla tujaondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya leo Jumapili. Katuni ya kwanza ni katuni ya Kijiwe Chetu ikiwa katika gazeti la Dimba. Hii katuni inasemaje? Ndio wajue kuwa nusu bei ina nguvu yake. Sijui na maana gani? Basi kama umemwelewa uta comment hapo chini kwenye upande wa comment. Na katuni nyingine ni katuni ikiwa katika gazeti hili la Mtanzania, katuni ya Wakudata. Wakudata hapo bwana, yeye yupo hapa na binti. Huyo binti anaonekana ni mjamzito. Huyo binti anasema ndoto zangu ilikuwa niolewe na msomi. Wakudata atamjibu anasema mbona zitatumia tu. Huyu binti anasema una mpango wa kusoma? Kwa maana kwamba Wakudata yeye hajasoma. Una mpango wa kusoma? Wakudata anajibu anasema ukilala usiku utaota tena. Basi ndio Wakudata akimjibu huyu bwana dada. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana, Jumapili njema.